Kama wiki 2 hivi zimepita baada ya bidada Sarz kuweza kutoa malalamiko yake kuhusiana na ishu nzima ya teknolojia ya AI, mfumo wa akili bandia. Sasa kuna hizi video ambazo muda huu zina trend kwa kupitia social media zikiwaonyesha malegend katika industry ya entertainment wakiwa wapo kama katika ulimwengu huu ambao sasa hivi tunaishi kupitia teknolojia ya OpenAI ambayo inaitwa Sora 2, ambayo ina uwezo wa kuunda video halisi kwa kupitia maneno. Imeweza kuwaonyesha baadhi ya mastaa ambao sisi tunajua kwamba wameshafariki dunia, lakini hizi video zinawaonyesha kama bado wapo hai. Yes, kupitia video mojawapo ambayo ilimuonyesha rapper Tupac akiwa yuko pamoja na rapper B.I.G Notorious wakiwa wapo katika kipindi cha WWE. Hiki ni kipindi maarufu cha mieleka, huku wakiwa wanafanya kama mtindo wa promo katika kipindi hiko. Icheki hii video.
This place, the roof is coming off for Tupac Shakur.
He looks like he was born to walk that ramp.
Yo, anybody back there think they got the heart to step up? I'm right here. Oh.
No way, no way.
You've been running your mouth all week, champ, talking like the throne's yours, but you standing in my house now. This ring, this is West Coast territory tonight, and I'm setting it off. Biggie, you've been shining too long, hiding behind that gold. Tonight I'm kicking the door in. That cell's gonna lock behind us, and there ain't no bodyguard, no entourage, just you, me, and every...
Katika video nyingine ilimuonesha Tupac, rapper Tupac akiwa yuko pamoja na moja kati ya mwanamichezo maarufu kutokea kitaa kile pale cha Marekani, lakini pia alishawahi kufanya makubwa sana katika upande wa basketball. Hapa namzungumzia Kobe Bryant. Pia ni moja kati ya video ambayo imeweza kwenda viral ile kinoma noma.
All right, everybody in. Say Habana.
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 Boom. Got it.
Man, that's a keeper right there.
We're looking sharp, fellas.
Gotta get a little video too. Say,
back out. Ready? Go.
The seat, man.
Come on, Pac. Try to keep up. You ain't leaving me in Havana dust, bro.
Yo, what's good? We out here in Havana, man. Streets colorful, sun on us. Got my guy with me.
What's up, people? Towering over Pac like always. I think these balconies almost my height, though.
He don't fit in none of these cabs, man. We gotta walk it out.
Alafu nahisi kitu kimoja. Embu umeisikia hii video vizuri? Tupac anamwambiaje Kobe? Anamwambia say hapana. Hapana ni neno la Kiswahili. Kwa hiyo mimi na imani kubwa kwamba aliyetengeneza huu shubwada atakuwa ni mbongo. Pia video nyingine zinamuonesha Tupac akiwa yuko pamoja na msanii kama the late Michael Jackson, pia bila kumsahau mwigizaji maarufu Bruce Lee pamoja na kiongozi Fidel Castro. Pia video nyingine inamuonyesha rapper Tupac akiwa yuko katika maduka, akiwa yupo kama mtu wa kawaida hivi, akiwa anatafuta mazagazaga yake. Icheki pia.
Follow me through the lotion aisle, huh?
We just need a couple pics, Pac.
All right, make it quick. I'm just shopping.
Can I get a selfie?
Yeah, come on, real fast.
Thank you.
Let me grab my socks, then y'all give me a little room, all right?
Sasa kuna maoni mbalimbali kuhusiana na hizi videos ambazo umeweza kuzitazama muda huu hapa. Moja ya maoni ambayo yameweza kusikika, huu ni moja kati ya upande wa watu ambao wameweza kutoa maoni yao. Wanasema kwamba ni ubunifu wa kushangaza kuona Tupac akifanya mambo haya, ni kama kurudishwa kwenye wakati wa mashujaa wetu. Huo ni upande wa kwanza, lakini upande wa pili ambao hawa wanasimama na bidada Sarz wanasema hivi, hii inavuka mipaka, hawana ruhusa ya kutumia picha za wanadamu hawa waliofariki. Wewe maoni yako ni yapi katika hili hapa? Kwa kutumia program ya AI Sora 2 tunaweza tukatoa vitu kama hivi. Acha maoni yako hapo chini, then mimi nitapita nao katika episode ambayo inafuata.